Ya SportPesa League kirindima mubashara kabisa kutokea uga wa kimataifa wa Kasarani. Wapo nyumbani Kariobangi Sharks kuweza kugaragazana na wageni wao wa leo ni The Glamour Boys kutoka kule. Mechi tamu kweli kweli, mechi ya raundi ya 7. Wapo tayari kikosi kizima kwa upande wa waamuzi kuweza kutafsiri sheria zile zote 17, lakini Kevin Omondi Nyabuto kiungu wa Shabana ameingizwa hii leo kuweza kunogesha mambo eneo lile la kati. Inaendelea kwa ubora zaidi, lakini ni itifaki zile kabla ya mchezo, salams za kutakiana heri njema. Byron Otieno sio mgeni mbele ya Kariobangi Sharks. The Bangurians atakuwa anacheza dhidi ya waliokuwa ajiri wake wa zamani Kariobangi Sharks. Mfumo wa 3-5-2, mkufunzi William Muluya Kanu, mkufunzi William Muluya Kanu almaarufu Kanu Ball, anajulikana kwa danadana zaidi. Je, tutaiona tena leo? Wanazihitaji tatu zaidi chini ya uangalizi wake Peter Okidi. Mfumo wa 4-3-3 amefanya mageuzi matatu ndani ya kikosi chake leo, ikiwa ameanza James Ogachi Mazembe, badala yake Kevin Musamali, lakini ameanza Victor Omondi. Man on a mission, big balls Okidi. Presha imekuwa kubwa kweli kweli, lakini ana nafasi ya kuweza kuonyesha kuwa bado imani ipo. Hamna mbabe mpaka sasa. Stephen Bwire Mulere, nafasi ile Victor Ngume ameandaa kwake Mark Vivan, anajaka uzuri Stephen Otieno. Bonga yao imefika ndani ya 18 ya Shabana. Alikuwa Mark Vivan Kesa alitan akatazama lango na kuachia fataki ya chini ya mikononi mwake uzuri tu Andreas kwake Humphrey Omondi Aroko, Andreas Odhiambo, Stephen Bwire Mulere anakuwa na James Ogachi Mazembe tena. Andreas Odhiambo amegawa mali pembeni kwa Zablon Kutela. Humphrey Omondi Aroko analeta ndani ya Aroko, bado Albin Manusra. Humphrey Omondi Aroko anapongezwa na mkufunzi wake William Muluya Kanu. Wachezaji watano wanashambulia kwa upande wa Kariobangi Sharks. Alitaa ndani ya box akatafutia nafasi ile, fataki yake ikaishia kutoka pembeni kule, lakini ingekuwepo ni moja ya goli bora kabisa iwapo ingeweza kulenga lango. William Muluya Kanu anasema that's my boy, zao lake la mwisho. Kina kila kitu anakifanya kwa bora, wakienda kujibu uzuri. Victor Ngume, Ngume anakataa Steve Otieno, Mark Vivan tena anadaka uzuri Stephen Otieno, nafasi tukizo, aliingia ndani uzuri Stephen Bwire Mulere akaachia mkwaju ule Victor Ngume, mpira wa kwanza ukaokolewa, akatumia mguu kucheza, lakini mpira wa pili upo mkononi mwake. Patilao Moto, captain kwa upande wa Kariobangi Sharks, tajriba kweli kweli. Andreas Odhiambo, switch play uzuri. Stephen Bwire Mulere ana kwa ana tena ameachia pasi Victor Ngume, amechambua wa kwanza, Ngume kataa, lakini nafasi ile off target kwa mara nyingine tena. Humphrey Omondi Aroko. Mark Vivan Kesa anajutia, lakini anasema again and again. Switch nzuri yake Andreas Sensational Odhiambo akapenyeza pasi uzuri kwake Victor Ngume, aliiomba mwisho akaipata Humphrey Omondi Aroko. Wameijenga kwa ubora Kariobangi Sharks. Victor Ngume babatiza kwa Wycliffe Omondi. Humphrey Omondi kwenye kitari uzuri, amekataliwa naye Bronson Subuga. Kevin Omondi Nyabuto, nice turn kwenda kushambulia sasa Ezekiel Alfin Omuri, Starboy wa Shabana Omuri, Omuri amechambua uzuri, kataa Sebastian yupo imara kabisa, mlinda lango. Kazi nzuri amefanya Kevin Omondi Nyabuto, akakaa chini uzuri Ezekiel Delphin Omuri, lakini amejinyoosha kwa ubora zaidi Sebastian Wekesa na kupangua mkwaju wake Omuri. Wycliffe Omondi, Kevin Omondi, Wameipoteza lakini amekataa. Byron Otieno, Keith Mbali, achia pasi pembeni huku Ezekiel Delphine Omuri. Omuri. Meupaisha Omuri. Shabiki wa Shabana na pause pale. Na sasa amenyanyuka Okidi. Utafunga gani Omuri? Ilipenyeza uzuri na Keith Mbali the Magician. Fataki yake Ezekiel Delphine Omuri ameshindwa kulenga lango, akiomba radhi kwa wenzake. Na Byron Otieno, Ngolima, Victor Omondi najiunga na eneo la kiungo, mlinzi yule wa kulia kwa Hezekiah Omuri, analetea chini kwa chini. Oh! Wow! Sebastian Seba anasema makinikeni bwana. Mashabiki wa Shabana wanasema du, kivipi haijaingia? Fox in the ball. Mwaka uliopita nafasi nzuri aliitengeneza Hezekiah Delphine Omuri, akamchukua uzuri Zablon Kutela, akaachia mkwaju ya chini kwa chini Austin Musa Odongo, lakini akaokoa na kulinda lango ubora zaidi. Sebastian Wekesa anasema tumakinike, sema oh, Albin Manusra bwana anawasaidia anapopanda James Ogachi Mazembe, ameongeza kitu tofauti. Austin Musa Odongo! Oh, oh, oh! Alikuwa ameotea. Fox in the box. Sema huenda akafunga. Ililetwa ndani, pengine alicheza ndivyo sivyo, alicheza uzuri, acrobatic kick nzuri kabisa, lakini inaonekana ilitafsiriwa kwa Timothy Malaikavi. Goli lake alikusimama. Byron Otieno, mali yake David Odoyo Dadi anatafutwa bado, kijana wa Maro Ezekiel Delphine Omuri anakuwa na uzuri, anaileta nje huku Keith Mbali, Gilbert Abala bado itakuwa ni kona. Jaribio lake Gilbert Abala, wanatafuta alama zote tatu Shabana the Glamour Boys. Alileta cutback uzuri Gilbert Abala, akalala mano uzuri Timothy Malaikavi na kuokoa shuti lake. Taifa amecheza na Nicolas Onyango Razel mekaa uzuri Wycliffe Omondi Otieno Awiko, counter attack Ezekiel Delphine Omuri andaa pasi kwake Austin Musa Odongo. Oh! Ameikosa David Odoyo Dadi. Fantastic save yake Sebastian Wekesa. Peter Okidi, shambulizi zuri kabisa, akaikanyaga Austin Musa Odongo. Upewe nini David Odoyo Dadi? Fantastic save yake Sebastian Wekesa, anaonyesha uimara wake wa kulinda lango na kumnyima goli David Odoyo Dadi nguvu mpya. Amelinda lango kwa ubora. Sebastian Wekesa, huenda ikawa clean sheet yake ya tatu msimu huu. Msimu uliopita aliandikisha clean sheets 12, lakini msimu juzi aliandikisha clean sheets 9. Amekuwa na mwendelezo mzuri kipa huyu wa zamani wa APS Bomet, akigangwa kule. Mashabiki wametamauka, hawajaridhika na sare. David Odoyo Dadi, nafasi tukizi, nafasi ya dhahabu, huenda angewapa wa kucheza mipira kama hii, akiwapanga wenzake. Nafasi ya mwisho Humphrey Obina anayecheza uzuri, ananyaka kwa bora. Sebastian Seba Wekesa, na wakati huo dakika 90 na zile za nyongeza zimemalizika. Amefanya kazi kubwa Sebastian Wekesa, Ameokoa fataki kwa ubora zaidi yake David Odoyo, lakini William Muluya Kanu alama moja siku ya leo baada ya kuzikosa mechi mbili za mwisho. Anaendeleza rekodi yake ya kutopoteza dhidi ya Shabana, lakini David Odoyo Dadi nguvu mpya kipindi cha pili, nafasi ya dhahabu dakika za jioni ameweza kuikosa. Nyuso zao zimesharabu wekundu, wanaonekana hawajaridhika na alama zote hizo. Big Boss Okidi amepata alama moja baada ya kuzikosa kule Bosongo dakika 20, dakika 90, lakini imemalizika kutoka uga wa kimataifa wa Kasarani. Kariobangi Sharks bila, Shabana bila. Dakika zote 90 umekuwa nami Charles Onyango Mabululu. Hadi wakati mwingine tena, wacha dimba itambe.